eSIM ni mfumo ambao ni wa kidijitali zaidi ambao unakufanya hautumii zile line za kizamani za plastiki. Ina maana kwamba unaishika matumizi ya line unaweka moja kwa moja unainstall kwenye mfumo wa simu moja kwa moja. Ni kama vile unavyoenda ukaikuta setting tayari kwenye simu, kwa na eSIM utaikuta hivyo hivyo. Na hizi ni faida mbili kuu ambazo mimi nimeziona kwa matumizi ya eSIM kwenye simu yako. Faida ya kwanza, itasaidia sana simu yako hata kama ikiibiwa, bado line yako inakuwa inapatikana na inakuwa iko hewani. Lakini faida nyingine ya pili, kwa wale watu ambao wanakuwa wanasafiri mara leo Katari, Dubai, China, wapi, inakusaidia sana ukifika kwenye hiyo nchi unaweza kuinsert matumizi ya eSIM pasipo kutoa zile line zako za mwanzoni au pasipo kununua zile na nile za plastiki kama zilivyokuwa zamani. Sasa faida ya hii eSIM pia nyingine ni kwamba inakusaidia sometimes kuwa na matumizi ya laini nyingi. Kama simu yako ilikuwa na laini moja, pia unaweza kaongeza kawa na matumizi ya laini mbili. Kwa simu za Google Pixel kuanzia Pixel 6 kupanda juu zina uwezo wa kutumia hii option ya eSIM. Na kwa Samsung zipo chache ambazo zinakubali. Ni kwamba kama unataka kujua simu yako inaweza kuingia eSIM, utaenda setting, tena sehemu imeandikwa mobile, then pale utaona sehemu imeandikwa added eSIM. Ni baadhi ya simu za Samsung, sio simu zote. Utaweza kuiona ile pale, lakini kuna namna nyingine utabonyeza *#06#, itakuja pale neno pale itakuwa limeandika made. Ni baadhi zina uwezo wa kuingia eSIM, sio simu zote za Samsung, lakini kuna nyingi zina uwezo wa kuingia. Hii ndo faida ya eSIM. Karibu sana, mimi naitwa Yakin_istre, napatikana China Plaza floor ya kwanza, duka nambari 112. Asante.